Ni majira ya saa 5 hivi nikiwa natoka zangu misele na washikaji zangu. Nikiwa kwenye gari yangu ndogo aina ya Spacio, tukiwa tungi sana, yani tukiwa tumelewa. Tulifika mitaa ya geto kwangu, washikaji zangu walinitaka niweze kuwashusha ili waendelee na safari yao ya kwenda magetoni kwao. Naam, karibu kwenye simulizi nzuri ya Mrembo kutoka Jalalani. Je, nini kiko ndani ya simulizi hii? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice, na hii ni Mr. Love Simulizi. Karibu kwenye simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Basi niliwashusha nami nilishuka nikatoa wallet yangu, noti zilinona sana. Nilichomoa noti kadhaa bila kuhesabia. Yote ilikuwa tu ni kwa sababu tu ya jeuri ya pesa niliyokuwa nayo. Oya, mtapata supu asubuhi au vipi? Poa mwanangu, haina noma. Alisoni. Mwanangu, mimi geto kwangu siendi, aliniambia Peter. Kwa nini? Mama mwenye nyumba bwana, jamaa yangu kuanzia majuzi ile kaniganda kweli hela yake. Na hata sielewi. Kwani anakudai shilingi ngapi? 150,000 mwanangu. Kwa hiyo tuanze kwako basi tukalale. Basi usiwaze. Zama kwenye gari tuondoke basi. Basi Peter alizama kwenye gari na niliendesha gari kuelekea geto kwangu. Nikiwa nimewasha mziki kwa sauti kubwa sana, yani sauti ya juu. Furuma kelele tu hapo mtaani. Yani kiukweli watu walikoma sana, maana hakuna kulala kabisa. Nilipaki spasho yangu sehemu ya maegesho na kuingia ndani na jamaa yangu Peter. Yani hata geti hatukufunga kabisa siku hiyo. Lakini huko ndani kuligeuka kuwa klabu, mziki mnene, furuki yoyote ndani. Hakika kwenye maisha yangu sikuwaza kitu maendeleo ya nyumba wala nini. Maana nyumba nilikuwa naishi nilikuwa ni nyumba ya urithi wa baba na mama. Waliacha mali nyingi sana, wao walishatangulia mbele za haki. Sikuwaza kuhusu kesho, nilichojua mimi ni kutumia pesa tu zinizoe. Watoto wazuri kwangu walikula na kunywa vile watakavyo. Niliwagharamikia kwa gharama yoyote ile ili mradi tu niweze kumpata. Lakini nilifikia hatua hata nilipomtamani mke wa mtu haikuwa rahisi sana kuweza kumkosa. Sikuongea kwa mdomo hata kidogo. Pesa ndizo zilizokuwa zinaongea. Hakika tabia yangu ilikuwa ni mbaya mno. Hata wenyekiti wa mitaa waliongea sana mpaka walinichoka. Walipolalamika kuhusu suala la kuwasha mziki sauti ya juu. Lakini sauti hiyo ambayo ilikuwa na kesha kuweza kumaliza usingizi wa watu. Watu walinichukia sana na kwa majivuno ya kuwa na pesa nyingi pale mtaani, yani majivuno ya kutamba na pesa zangu. Harrison mimi sikuwa namsikiliza mtu yeyote yule. Mbaya zaidi, hata nilipofanya vurugu hakuna aliyesema juu yangu, na hata walipochukua hatua ya kunipeleka polisi hawakupata haki zao hata kidogo, kwa maana nilitumia pesa zangu kukandamiza jasho la wao wanyonge. Huo ndio ulikuwa utaratibu wangu, naagiza ndafu na kula upande mmoja tu na jamaa zangu, na kinachobakia natupa tena kwenye milango ya watu wengine. Wenye hadhi duni walitazama tu na kuweza kunilaumu, wakiniambia nafanya kufuru, lakini sikuwa na muda wa kuweza kuwasikiliza kelele zao. Nilikuwa naona kama vile wanapigia kelele tu. Kwenye maisha yangu kitu ambacho sikuanza ni biashara wala kazi. Nilitumia nilizokuwa nazo kwanza. Na nilikuwa nikiingia klabu basi utasikia tu Harrison, sauti ya wadada warembo, kila mtu akitaka kuwa na mimi. Na kwa jinsi nilivyojaliwa kuwa handsome, basi niliona kila kitu kwangu ni chepesi sana, sio pesa wala sio warembo. Lakini usiku mmoja nikiwa nimelewa sana, nilifika geto kwangu. Nikiwa peke yangu tu nilifungua mlango wa gari, lakini nilishindwa hata kushusha mguu wangu kwa jinsi pombe zilivyokuwa zimenizidia. Basi niliona nilale hapo hapo tu nikiwa nimekaa kwenye gari langu. Nilikuja kuamka baada ya mwanga mkali kunipiga usoni. Kumbe palisha kucha tayari muda sana.
Na nilitazama saa yangu, ilikuwa ni tayari saa 3 asubuhi. Lakini muda huo viungo vyangu vyote vilikuwa vinaniuma sana kwa kulala kwa kujikunja kwenye gari la gari. Nilishuka ili niingie zangu ndani, lakini alitokea kichaa moja hivi mwanamke alisimama mbele yangu. "Wewe chizi, hebu toka hapa," nilimwambia, lakini hakutoka wala hakuonesha kitu chochote kile cha kuweza kujali kile ambacho nachokiongea. Lakini yule kichaa alinyosha tu mkono kama vile kuomba kitu. Nilijua tu hakuna chochote kile anachokihitaji zaidi ya chakula tu. Nilirudi kwenye gari langu na kuchukua mabaki ya nyama na kumpa. "Sante," aliniambia yule kichaa. "Haya, nimeshakupa, sepa sasa." Nilimfokea, lakini alikuwa akichekacheka tu na hata kujali ukali wangu. Machizi wengine bwana, sijui unajuaje mahali penye kula sasa. Si nimeshampa kila kitu, mbona hataki kuondoka? Basi niliwaza namna ya kuweza kumtoa pale nyumbani kwangu. Nilifanya jukumu la kuweza kumnyang'anya ile mfuko wa nyama niliyokuwa nimempa na kwenda kuutupa nje ya geti. Basi alichukua na kutoka zake. Wakati anafuata ule mfuko wa nyama, mimi nilifunga geti langu. Aliokota mfuko wake na kurudi tena getini. Lakini kwa muda huo mimi niliingia zangu ndani na kumaliza usingizi wangu, maana kiukweli nilikuwa sijalala vizuri kabisa. Kipindi bado niko nalala, niliamshwa na kelele zilizokutokea getini. Geti liligongwa mfululizo kama mtu mwenye shari vile. Hivi nani anagonga geti langu kwa nguvu hivi? Yaani huyo nikimkuta nakata kichwa chake kabisa. Niliongea kwa jazba sana. Kiukweli kitu ambacho nilikuwa sikijali ni kumuumiza mtu. Nilitafuta panga langu lilipo na kutoka nalo hadi getini. Lakini muda bado natembea, geti lilikuwa likigongwa vile vile. Nilifika getini na kufungua, sikutaka kuangalia nani anayekuwa anagonga mlango wangu. Nilishusha panga kwa aliyekuwa akiligonga lile panga. Ilipiga ukelele, ndipo nilipotazama, da, alikuwa ni yule kichaa. Mungu wangu! Nilishtuka. Maskini, nilimkata mguu. Yaani nyama ya mguu ilikuwa inaning'inia tu. Kwa mara ya kwanza kabisa niliingiwa na roho ya huruma. Niliangalia pande zote, hakukuwa na mtu yoyote yule zaidi ya kwetu sisi tu. Nilivuta mkono na kuingia naye ndani, nilifunga geti kisha. Kikweli hakuweza kutembea hata kidogo kutokana tu na yale maumivu makali ya kumkata na ule upanga. Lakini nilishindwa kumbeba, alikuwa ni mchafu sana. Hata alikuwa akitoa harufu ya jalala, nguo zake nazo hazikujulikana kama ni rangi gani, maana zilichafuka sana. Sasa nitafanyaje hapa? Na huyu chizi hata nikimpeleka hospitali watasema tu wasafishwe. Lakini nilipata wazo. Kuna mdada alikuwa akinifulia nguo zangu, nitampa pesa. Basi nilimwacha yule chizi na kutoka, nilienda kumtafuta Asia kwenye nyumba aliyopanga kule. Nilifika, kila aliyoniona alikimbia, wengine walibadili hata njia, maana waliona ni ajabu sana mtu kama mimi kufika maeneo yale. Pili, waliniogopa kutokana tu na matukio yangu ya ajabu. Basi nilifika na kukuta katoto kadogo hivi kama miaka 4 hivi. Toto nako kaliniogopa. Mfukoni nilikuwa sikosi Big G. Nilitoa moja na kumpa yule katoto. Eti mtoto, Asia yuko wapi? Yupo ndani anakula, alinijibu kale katoto. Kamwite. Basi yule mtoto aliingia ndani na kutoka akiwa na Asia. Asia alishtuka sana kwa ujio wangu pale, maana hata yeye pia nilikuwa nampiga nikikuta nguo zangu hazijatakata. Harrison alibabaika kuweza kuniita. Nifate, nilimwambia nikiondoka. Kwa jinsi alivyokuwa akiniogopa, hakunawa hata mikono yake. Tulienda mpaka nyumbani. Tulipofika getini tu, Asia aliweza kuziona zile damu. Harrison, umeua au? Mbona damu getini? Aliniuliza tu alipoziona zile damu. Wewe acha undezi, ingia ndani.
Tuliingia na kumkuta yule kichaa bado akiwa analia tu. Harrison, usiniambie wewe ndio umefanya hii kazi. Huu si muda wa maswali bwana. Tutaongea biashara baadaye. Biashara gani unataka uniuzie kesi au? Alafu wewe nitakuzibua sasa hivi unajua. Sasa ni hivi, muogeshe huyu kichaa. Nataka nimpeleke hospitali. Mimi? Ndio, sasa hapa naongea na nani? Sawa, nisaidie basi kumbeba. Mimi ni mbebe huyo. Ndio, sasa nitamwogeshaje hivi Harrison jamani? Hapana, wewe muogeshe hapa hapa bwana. Kwani kichaa na aibu huyo? Harrison. Sasa hapa namuogeshaje lakini eh? Na kufungia mpira mrefu bwana. Unamuogesha, ukimaliza hapa utafanya usafi. Nitakuongezea hela pia. Sawa, lakini hata kama ni kichaa huyu bado ni mwanamke. Ondoka basi nimvue nguo zake. Aliweza kuniambia Asia. Nilitoka na kufunga mpira mrefu, nilimtupia na sabuni pia. Niliingia chumbani kwangu na kutafuta gauni, maana mademu wangu wote walikuwa wakifika na nguo pale. Nilipata gauni japo niliona kwake lingeweza kumpwaya. Ni gauni ambalo aliacha demu wangu Mwamvita. Yeye alikuwa kajazia sana. Nilitoka mpaka mlangoni, niliweka gauni chini. Harrison, Asia aliniita. Lete mafuta basi. Wewe mwache hapo uje uchukue bwana. Wewe Harrison wewe, mbona upo hivyo lakini sasa da? Mimi nimwachaje hapa lakini? Kwa nini mtoto mchanga huyo hawezi kukaa au? Asia ilibidi tu amwache na aje kuchukua gauni na yale mafuta. Baada ya muda aliniita pia. Harrison, tayari basi njoo na tenge hapo. Sasa tenge natoa wapi jamani? Hakuna demu anayeachaga tenge hapa zaidi ya magauni tu na suruali. Sawa basi ngoja nimfunge na ila kwangu. Uje basi huko tayari. Nilitoka hata sikumwangalia yule kichaa vizuri. Niliingia kwenye gari langu na kukaa siti ya dereva. Mbona umeingia? Unataka nifanye nini? Uje Harrison wewe kumsaidia basi. Mimi nitampagizaje mwenyewe lakini mkokote wewe bwana. Ah. Alafu chukua hii perfume umpulizie. Asije kaacha harufu mbaya kwenye gari langu hapa. Asia alimpakiza japo kishida sana. Sikutaka hata kumgusa, nikihofia tu kubaki na harufu mbaya aliyokuwa nayo. Na kisha alichukua perfume na kumpulizia. Sasa Harrison, mimi naondoka zangu bwana. Unaondokaje sasa? Kazi nimemaliza, lakini kazi yako. Unafikiri nani anamshusha kule kwenye gari? Ingia ndani bwana. Jamani, hivi ingekuwa wewe ni ndugu yako usingemsaidia kweli Harrison? Achana na hayo mwana. Wewe vipi, panda kwenye gari tuende zetu hospitali. Utaongeza pesa au? Pesa kitu gani bwana? Hebu Asia panda kwenye gari. Asia aliingia na tulifika hospitali. Tulipokelewa na Asia pia alisaidia kumshusha yule mgonjwa. Tulipelekwa mapokezi, hakuna aliyesubutu kuuliza nini kilimpata, wakiogopa show zangu tu. Yaani jicho moja tu daktari aliongoza wodini mwenyewe. Kidonda chake ilikuwa kikubwa sana. Kwanza alisafishwa na dawa ambayo ilimsababishia maumivu makali sana. Kiukweli alilia sana hadi nilimuonea huruma. Kumbe vichaa nao wanaliaga hivyo. Ujue Harrison na matatizo wewe. Matatizo gani? Yapi hayo? Sasa kichaa si mtu kama wewe lakini. Ah, nimeuliza tu bwana. Basi tulikaa tumsubiri dokta alipomaliza kumshona na aliweza kutoka nje. Nani ndugu wa mgonjwa? Aliuliza dokta. Mdoa si alikuwa ananitazama tu. Wewe uniangalia nini? Na kuangalia wewe, mbona huitikii? Ilinibidi niende kumsikiliza daktari. Huyu ni mkeo? Wewe mjinga nini? Mimi nawezaje kuwa na mke kichaa hivi? Kumbe ni kichaa, kwani wewe uone au? Sijajua, mbona yuko safi tu kama wanawake wengine tu, yuko bomba sana. Achana na hayo bwana, wewe ongea ulichoniitia hapa. Samahani, ila nilitaka kukuambia tu kwa uwe makini na kidonda chake, kisiingie maji wala uchafu. Utamrudisha hapa baada ya siku 5 hivi ili tuweze kutoa nyuzi. Niondoke naye sio?
Kwani akibaki hapa inakuwaje? Mimi niwe tu nakuja kumwangalia. Kama ulivyosema, huyu ni kichaa. Anatakiwa kuwa na mtu anayemfahamu ili asilete shida. Wewe vipi? Kwani mimi kwa sasa mimi namfahamu huyo? Wewe si ndio umemleta hapa au? Mimi nimeokota tu huko bwana. Ah. Hebu nisikilize kijana. Kumsaidia mtu sio mpaka awe ndugu yako au mtu unayemfahamu. Huwezi jua, ipo siku ukasaidiwa na mtu usiyemfahamu kabisa. Kwa kuwa umeamua kumsaidia, wewe msaidie tu mpaka pale atakapopona. Huo ni mtihani kweli. Nawezaje sasa ishi na kichaa ndani ya nyumba yangu eh? Ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Hebu fanya kama dada yako basi, ndio kapatwa na tatizo kama hili. Hata dada mwenyewe mimi sina bwana. Labda ningekuwa nimevuta tu taswira, huenda ningekuwa na moyo wa huruma wa kuweza kumsaidia wewe. Harrison Asia aliyemaki. Jina langu kwani vipi? Unakuwaje kama sio mwanadamu lakini? Kwani nimefanyaje? Mungu wangu. Hivi unafikiri hizo pesa zitakufanya usipate shida zozote milele, si ndio? Wewe nani apate shida wewe? Haya bwana, ila acha nikwambie kitu. Asala pesa na makaratasi tu hayo. Ipo siku utakumbuka maneno yangu, Harrison. Nakwambia kweli. Alafu Asia, naona siku hizi hauna adabu kabisa yani. Nisamee, ila naomba usimwache hapa huyu dada wa watu. Ni dada yako huyo au? Hapana, sio dada yangu Harrison. Sasa mbona unachonga sana domo lako eh? Haya basi. Saidianeni basi hapo, muingizeni kwenye gari kule. Kiukweli nilikubali, lakini moyo wangu niliwaza mambo mengi sana. Asia na yule daktari walisaidizana kumpandisha kwenye gari. Nilipatiwa na dawa za kumpa za vidonge hivi. Sasa Asia, wewe panda taxi. Tutakutana kesho, saizi muda umeenda sana. Haina shida. Nimeshukuru kwa msaada wako. Nilitoa 80,000 hivi na nilimkabidhi. Hiyo ni ya malipo yako. Na kisha niliwasha gari langu na kuondoka ile maeneo ya hospitali. Kiukweli sikuenda nyumbani. Nilitafuta jalala, nilipaki gari langu. Nia yangu tu ilikuwa ni kumtelekeza pale. Nilishuka na kurudi mlango wa nyuma alipokuwa yule kichaa. Nilifungua mlango, kumbe alikuwa amepitiwa na usingizi. Saizi usiku kumbe. Nikimwacha hapa hakuna atakayeniona. Watakaomkuta asubuhi basi watamsaidia hao. Mimi siwezi kuunguza mgonjwa kama huyu bwana. Kwa sababu hata angekuwa mzima. Sasa ni kichaa huyu. Si majaribu haya jamani. Niliwaza, lakini pia sikutaka kumshika hata kidogo. Yaani mimi nimshike? Hapana, siwezi. Niliweza kumwacha. Sasa nitafanyaje hapa? Lakini muda huo nikiwa najiuliza, mara kuna mtu alinimulika tochi usoni mwangu. Na ilikuwa ni tochi yenye mwanga mkali kweli kweli yani. Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Aliuliza akiwa bado ananimulika tu. Ase jomba, kama hujui matumizi ya tochi basi hebu zima huko, nilimwambia. Na kiukweli alizima, kumbe alikuwa ni polisi, nilikuwa namfahamu kabisa. Yaani wewe ndio unanitisha na nilijua ni mtu kumbe kijitu hivi kidogo dogo hivyo. Samahani mheshimiwa. Yule polisi aligwaya. Bora umejitokeza, nataka nikupe kazi hapa. Kazi gani bosi? Nataka utafute mahali tumweke huyo mtu. Nilimuonesha kwenye gari. Vipi, kakata uzi au amekufa au? Hapana, kazima tu. Sehemu zipo nyingi, nitoe nikusaidie basi. Wewe mtoe kwanza bwana. Unamuuliza Close kuhusu pesa eti? Samahani. Alisogea karibu na gari, alianza kumtoa. Boss, mbona chombo iko vizuri sana? Kwa nini unaisusa namna hiyo? Chombo gani wewe? Ila mheshimiwa hujawahi kukosea kuchagua hata kidogo. Na wala hujawahi kuchagua kitu kibaya. Huu ni bomba sana. Yaani hata kuliko Mwamvita, yule Salma yule, Debora sijui Mwajuma, Halima, Helena, Agnes wale Furaha, Poshiana yule, Maimuna, Catherine na wale wengine hawafikii hapo kwenye hicho chombo mwanangu. Kiukweli hao wote waliowataja walikuwa ni wanawake ambao nilipita nao. Alafu walikuwa ni wazuri si mchezo. Sasa kwa maneno ya yule polisi niliona kama vile ananizingua hivi. Hebu acha bwana, nilimwambia. Basi ndipo nilipoamua kusogea karibu, niliwasha tochi yangu ya simu. Nilimulika usoni, uso ulikuwa umezibwa na nywele zake ndefu. Nilizitoa zile nywele zake kwa kijiti na kuacha uso wake uonekane sasa.
Alikuwa ni mzuri kweli, hata kwa jinsi alivyolala umbo lake lilikuwa ni bomba sana. Lakini shida ni kichaa sasa, nijisemea usoni. Nilimtazama kwa muda mrefu kidogo. Niliona sio sawa jinsi alivyo, nikimwacha pale wanaweza kambaka. Bora hata alivyokuwa mchafu vile ni ngumu sana kwa mtu kuweza kumtamani. Nilichukua uamuzi wa kwenda naye tu nyumbani. Niliingia kwenye gari langu na kuisha kutaka kuliwasha. Umebadili mawazo bosi au? Yule afande aliniuliza. Ndio, nampeleka jalala nyingine bwana. Poa, niachie tabasi ya maji bwanangu. Nilichomoa shilingi 10,000 na kumkabidhi. Kiukweli kwangu watu walikuwa wakipiga kelele ya vitu vingine tu, lakini sio swala la pesa. Ukihitaji tu zinakuja zenyewe. Nilifika nyumbani na nilisimamisha gari langu na kwenda kufungua geti. Ila namaliza tu kufungua, Peter alifika. Harrison, hii ni mara ya tatu mwanangu nakuja hapa. Unataka nini? Nataka kulala mwanangu. Kalipe kodi kalale kwako bwana. Eh? Ndio, leo na mgeni. Kuanzia lini mwanangu ukaniondoa ukipata demu? Mimi si nalala kwa chumba kingine kile. Wewe unapiga zako chumba kingine. Kama kawaida mwanangu, vipi? Nimesema sitaki. Harrison, mbona sikuelewi? Uko kwenye gari kwanza umeficha kitu gani mwanangu? Umebeba nini huko? Hata kama angekuwa ni kijakazi, wewe kuhusu bwana. Kwani lazima ulale kwangu au? Kikweli Peter alishangaa sana, maana haikuwahi kutokea hata kama nikiwa na mwanamke mwingine nilimruhusu aweze kulala tu nyumbani kwangu. Nami niliingia kwenye chumba kingine na kuweza kulala. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa sitaki Peter aweze kulala pale kwa jinsi ninavyojikubali, na sikuwa na ukaribu na watu wasioeleweka hata kidogo. Sikutaka Peter ajue kama nipo na kichaa. Kwa kuhofia tu angenishusha samani na kumuongelea kwa rafiki wengine ambao ni marafiki wenye hadhi kama ya kwangu niliokuwa wa karibu zaidi, ili tu kuweza kuogopa aibu. Lakini wakati nageuka, Peter tayari alishaingia kwenye gari ili tu aweze kuliingiza ndani. We Peter, vipi? Naingiza gari. Mbona sio mwelewa jamaa wangu? Nimekwambia leo kalale kwako. Aliingiza gari kibishi sana na alipaki na kushuka. Harrison, fungua basi na usingizi mwenzako. Oya, naona tuelewane. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa wallet yangu, nilichomoa 10,000 na kumpatia. Chukua hii kalale guest. Da? Yaani hata siamini. Upo razi ni unipe hela na sio kulala kwako hapa, sio? We bana, shida ni kulala au kulala kwa hapa kwangu? Eh? Kama kulala chukua hiyo hela nenda kalale tu. Shida yangu mimi ni kulala hapa. Aya, kalale guest basi. Poa bwana, kesho. Basi kweli Peter aliishia zake. Habari ilikuwa ni tu kumshusha yule kichaa pale ndani. Nilifungua mlango na kumwangalia, alikuwa bado amelala. Nafanyaje sasa? Au nimwache alale umumu kwenye gari? Kiukweli nilikosa namna tu, na kiukweli nilijikaza nikambeba mpaka ndani. Sikutaka kumweka kwenye sofa zangu. Nilimlaza chini kisha nikachukua shuka chakavu na kutandika pale chini. Kwa sababu kulikuwa ni kipindi cha joto, basi nikawasha feni halafu nikakaa kwenye sofa tu nikimtazama. Kwa muda huo nilikuwa najisikia njaa sana. Yaani sana tu. Ila sasa nilikuwa najifikiria naondokaje pale. Nimwache huyo chizi akiamka kila kitu si kitakuwa kimeshaharibika kabisa na hakifai. Acha tu nivumilie, nitakula asubuhi. Basi niliosha zangu PS na kuanza kucheza game. Sauti za PS zilimwamsha. Aliamka na kukaa. Lakini kama ilivyokuwa kawaida yake, alinyosha mkono akiniomba. We chizi, hebu niache, mimi mwenyewe na njaa. We vipi? Lakini hakuacha, alizidi tu kunyosha mkono. Unisikia au? Nilimfokea hapo nikawa nimemtibua, alianza kulia. Kila nikimwambia nyamaze ndo kwanza alizidi kuongeza. I say nitakubamiza, hebu acha kelele bwana. Unataka watu wajue nipo na chizi humu ndani au? Yaani hapo ni kama vile nilimwambia azidishe mara 10 zaidi.
Alipiga kelele. Kiukweli nilishindwa kuvumilia, nilimsogelea na kumpiga kibao cha shavu. Alisugua shavu lake huku akikokota ule mguu wake wenye kidonda, wala hata sikumjali. Nilisimama na kuingia zangu chumbani kulala kwa uchovu sana. Na ukizingatia na uchovu niliokuwa nao, basi sikuchukua muda mrefu niliweza kupitiwa na usingizi. Lakini nikiwa usingizini nilikuwa naota kama vile kuna mtu anapiga ngoma hivi. Basi niliamka, kumbe ilikuwa ni kweli. Nilisikia sauti ya mtu akiwa anapiga kitu hivi. Nilitoka mpaka barazani. Kiukweli nilichokukuta ni kwamba yule kichaa alikuwa akiponda ponda TV yangu. Nilikuta ipo nyang'anyanga kabisa, yani nilichukia mno. Yaani kirahisi tu apasue TV yangu, si ndio? Kiukweli sikujali kama yule ni mgonjwa wala kichaa. Nilichukua mkanda wangu wa suruali na nilimchapa kweli kweli. Nakwambia leo utapona hicho kichaa chako wewe mweo. Unajua nimenunua kwa shilingi ngapi? Unajua gharama niliyotumia? Niliendelea kumchapa. Alilia akitamka maneno, sitaki Robi, niache Robi. Ilinibidi nimwache kwanza. Nikamsogelea kumuuliza, Robi nani hapa? Wewe hapo. Mimi Robi. Niache Robi, sitaki. Alirudi nyuma. Nilikaa nikiwaza, huyu chizi atakuwa anamuogopa mtu anayemuita Robi. Basi nikawa nampima tu. Wewe Taylor, hebu zoa takataka zako hapa. Aliniangalia tu. Kwani Robi anakuambia kwa nini usikii? Nikamwona haraka haraka kajivuta mpaka kwenye yale matakataka au mabaki ya TV na alianza kuyakusanya. Nilikaa nikawaza kidogo, huyu Robi ni nani? Maana kichaa kumwogopa mtu mwenye akili zake timamu ni ngumu sana. Kwa vile ninavyojua mimi, kwa watu wenye utimamu wa akili mara nyingi ndio huwa wanaogopa vichaa kwa kuhofia kupigwa na mawe au hata kukimbizwa. Basi yule kichaa alikusanya yale mabaki na kuweka kwenye gauni lake na kuanza kuyachezea tu. Hivi wewe leo tu ndio siku ya kwanza umepasua TV yangu. Nikiendelea kukaa na wewe hapa, si utanimalizia vitu vyangu hapa ndani? Nilimuuliza, lakini wala hakunijali wala nini. Aliendelea zake tu kucheza na zile takataka. Osh, naweza nikapiga nikaua. Yaani naweza nikaacha kula bata nikaishia tu kula maharage ya jela. Sijui hata nimpeleke wapi ili jinga. Au nimwajie Asia. Nilijiuliza akilini mwangu tu muda wote. Lakini nilipata wazo nimtoe yule kichaa na kumpeleka store ambako kulikuwa na mavitu ambayo nilikuwa siyatumiagi sana. Kisha nikasafisha pale barazani na kurudi zangu chumbani kwangu. Lakini kupita muda nikasikia kelele store. Jamani, huyu chizi naye hataki hata nilale hata kidogo. Nitamtoa nje huyu. Ngoja nimwendee huko huko kwanza, atanitambua leo. Nilivuta mkanda wangu nikizamilia, nikifika kule nikamchape kisawasawa. Nilifika store na kumkuta kwenye kona kajibanza akipiga kelele ya kuomba msaada tu. Robi, unaniua Robi, niache niende. Ilibidi kwanza nimwangalie kwa jinsi alivyokuwa amejibanza, ni kama vile alikuwa na uoga sana. Nilichuchumaa na kumtoa mikono yake aliyokuwa amejiziba usoni. Kikweli uso wake ulikuwa umelowana jasho sana na machozi. Alikuwa akitetemeka mwili wote kabisa. Kiukweli pale pale alinivuta shati na kunikumbatia akisema nimsaidie, Robi anakuja. Kiukweli kwangu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Sikuwa na namna yote ile. Nilimchukua tena na kumpeleka barazani. Nikiangalia mguu wake alikuwa tayari amekwisha kujitonesha. Niliingia chumbani na kukokota taulo ndogo hivi, nikalowesha maji na kwenda kumsafisha damu iliyokuwa ikitiririka mguuni mwake. Robi, umerudi? Aliniuliza huku akinitazama usoni kwa upole sana na macho maregevu hivi. Utazani hana tatizo lolote lile. Kikweli kuanzia muda huo nilijikuta tu navutiwa sana na macho yake. Nilitamani nitazame tu, lakini hafla ni alianza tena kulia. Nyamaza basi usilie.
Nilimwambia nikimsogeza kifuani kwangu, nilimbembeleza kwa kumgusagusa kichwani kwake mpaka akalala kifuani kwangu. Kiukweli nilimtazama sana usoni, nilijiuliza mbona ni mzuri sana hata kuliko wale wanawake wangu wote niliokuwa nimepita nao. Ila mawazo yangu yalisita baada tu ya kukumbuka kuwa yule ni kichaa. Basi kuanzia muda huo niliamua kumfanyia uungwana. Nilimbeba na kumpeleka chumbani kwangu. Nilimlaza na nikachukua zangu shuka nikakaa kwenye kochi pembeni pale ambako ndani kwangu niliweka kochi dogo. Na kisha nikajilaza zangu hapa. Basi asubuhi niliamka na kwenda jikoni. Nilicheki mtungi ulikuwa ni mtupu. Maana mara ya mwisho kupika ilikuwa ni siku ya kuanua tu yale matanga kwenye msiba babangu. Kuanzia hapo nilikuwa tu ni mtu wa kurabata na kula kwenye mahoteli makubwa na hoteli za kifahari zaidi. Na mada ya yote ni kushinda tu kwenye maklabu makubwa. Basi niliamua kumpigia simu Asia, akaja pale. Vipi Harrison, usafi au? Hapana, gesi. Gesi? Ndio, mtungi hauna gesi. Wewe Harrison, unaumwa leo au? Kwa nini? Nahisi kama una malaria. Mimi mzima mbona? Hapana, hebu tuende hospitali kwanza. Kufanya nini sasa? Kupima malaria? Asia, mimi ni mzima. Umekuwaje leo hali? Kwani na nini Asia? Kulizia gesi leo? Ah, achana basi, wewe njoo. Serious ujue. Haya, gesi ya nini? Nataka kupika. Asia alikohoa na kucheka kidogo. Vipi umepaliwa? Wewe ndio umenipaliza, maana kupika na wewe ni kama vile paka na chui. Hivi umesahau kama na mgonjwa au? Hapa kalala. Akiamka hapo ataanza kunyosha mkono wake kama vile anaomba msaada hivi. Oh, hapo nimekuelewa, lakini nimeshangaa wewe kutaka kupika. Sipiki mimi. Nani sasa anapika? Wewe, ndio maana nimekuita hapa. Nitaka kushangaa. Sasa tunafanyaje? Acha nipige simu basi niletewe mtungi wa gesi. Wewe toa huo nje. Basi nilipiga simu baada ya muda hivi, honi ilisikika. Asia alitoka na mtungi na kuingia na mtungi mwingine uliojaa gesi. Na kisha mimi niliunganisha. Kwa hiyo una chochote cha kupika hapa au? Aliniuliza Asia. Hapana, labda ukanunue. Basi nipe hela niende. Nilimpa hela, Asia akaenda kununua kisha akarudi akiwa na mazagazaga ya kutosha kabisa. Asia alianza kupika chai, mimi nikaenda zangu chumbani kumwangalia yule dada kama ameamka au la. Kiukweli nilichokikuta nilitamani nipige mawe. Na kisha nilitamani kulia, yani nilie haswa. Maana nilikuta yule kichaa amekatakata godoro langu kwa kunyofoa nyofoa, yani kama vile panyabuku hivi anavyokuwa anatoboa ardhi na kutokea sehemu nyingine. Nilichukia sana, nilitamani nimpige haswa, ila niliacha. Nilikaa nikawaza kwanza, hata nikimpiga atafanya tukio lingine, maana amepasua TV nikampiga sana. Sasa godoro. Da? Nilimwangalia sana lakini hata kushtuka. Alikuwa ananichekea tu muda wote. Basi nilikaa nikajiwazia tu mwenyewe na ubabe wangu wote, lakini nimekutana nacho leo. Sio kwa matukio haya. Ukicheki ndo kwanza siku ya pili tu. Basi ikabidi nimtoe pale chumbani na kumpeleka barazani, kisha nikarudi chumbani kwangu. Nikakaa kwenye sofa langu pale nikiwa nawaza. Kweli nilimkata panga na nimeamua kumhudumia, lakini mbona imekuwa ni kero sana. Kila kukicha ni hasara tu. Yaani matukio juu ya matukio. Basi tu sikuwa na namna yote ile, ila nikasema akipona tu namtoa kwangu. Lakini kwa kuwa hela ilikuwepo, basi nikaagiza godoro jipya lile, nikalitoa na kulipeleka store.
Harrison aliniita Asia. Naam. Vipi, mbona umepoa sana? Hutoki huko ndani vipi? Yaani sijui kama mpaka huyo chizi apone nitakuwa nimepoteza mavingapi au nimepoteza vitu vingapi hapa ndani. Kwa nini? Njoo uone. Asia aliingia ndani na kukuta vipande vya godoro. Kuna panya au? Bora hata ingekuwa ni panya, ila huyu ni panya mtu. Akaniuliza kwa nini, ikabidi nimpeleke store kuangalia hali ya ile godoro. He? Mbona una shughuli? Ndio hivyo. Ndio maana nikasema siwezi kuishi na kichaa. Mkaniforce wenyewe, mkaniona kama vile na roho mbaya hivi. Ona sasa anachokifanya hapa. Usiku kavunja TV, leo godoro. Haya, kesho taharibu nini? Kweli ni shughuli, lakini vumilia tu. Zikitimia siku 5 ukimpeleka tu kwenda kutoa zile uzi, basi utampeleka mahali popote ambapo wewe unahitaji kumpeleka. Hata hizi siku 5 naona kama vile ni miaka 5 hivi. Ila sasa nitafanyaje? Pole yako, ila dawa umempa? Sijampa mimi. Nampaje sasa hiyo dawa? Atakubali kunywa kwa sasa huyo mtu? Hebu kalete tumpe basi. Niliingia chumbani na kutoka na zile dawa nilizokuwa nimepewa na daktari. Asia alizichukua na kisha akachukua tena kikombe cha maji na kwenda nacho mpaka alipokuwa yule kichaa. Alifungua dawa na kumwambia kuwa apanue mdomo wake. Kweli aliachama Asia akamwekea zile dawa mdomoni na kisha akampa maji anywe. Aliyapokea na kunywa kama vile kutukazaa hivi, kisha akajaza mdomoni mwake. Nilishangaa maji yote yaliniishia usoni mwangu. Yaani alinitemea. Kiukweli nilisema hata kama ni kichaa hawezi kunifanyia mimi kama kichaa mwenzake namna hii. Nilimsogelea nimnase hata kofi hivi, lakini Asia alinizuia. Niache Asia nimpige, hawezi kunitemea mimate yake hivi. Harrison, elewa huyu hana akili timamu na wala hana utimamu wa akili hata kidogo. Ni tofauti na wewe mwenzio hapo, kila kitu anachokifanya naona ni sahihi tu. Yaani kote yeye anaona ni jema. Hajui bala ya huyu mtu. Hapana, acha nimzabue bwana. Siwezi kuruhusu hilo. Wewe uliamua kumsaidia basi wewe msaidie tu. Maana unajua kuwa huyu ni kichaa. Sasa kwa nini umpige? Asia atanizoea huyu, lakini msamehe bwana. Hebu msamehe tu. Nilitulia na kukaa mezani, hata yeye muda huo alikuwa ametulia sana. Asia alitenga chai na tambi. Sasa ile kuona chai ilichukua na kuigugumia yote mdomoni kwake. Nikashangaa tu akatupa kikombe chini na kuanza kulia. Alikuwa ameungua na chai mdomoni. Yaani nawe huoni kuwa hii chai ni ya moto? Ah. Yaani kile imefituka hata macho yako nayo yamefituka hivyo hivyo. Ina maana hujaona mvuke ukipanda juu hapa eti? Nilimfokea sana. Hata Asia naye alisikitika sana. Harrison, ukiendelea hivi basi sitakuwa nakuja hapo kwako kukusaidia. Kwa basi hata na roho ya utu au roho ya binadamu. Kwani mimi na roho ya mnyama au? Wewe hujioni? Unakuwa kama gaidi fulani hivi, wakati wewe ni kijana safi tu. Yaani kwa jinsi muonekano wako ulivyo, ni vigumu sana mtu kujua tabia yako. Unaonekana uko smart sana, ni mtu mmoja mbaya sana. Yaani hujali mtu. Mtu gani? Huyu chizi au? Chizi sawa, lakini binadamu kama wewe. Bwana usiniambie mimi. Basi kunyweni nyie chai. Mimi sinywi, naondoka zangu. Acha bwana. Lakini usitupelekeshe sana hivi. Basi niliwaacha na kutoka zangu nje. Ila nafika tu getini nilikutana na Peter. Nikajua hapo kumekucha tayari. Alafu ubaya ni kwamba Peter yeye sio mtu asili kabisa. Yaani hawezi kutunza hata kidogo. Ina maana angemuona tu lazima angeenda kutangaza. Peter alinisalimia, vipi Harrison? Poa, niambie. Shwari, mbona hivyo, unaenda wapi? Nenda zangu mtaani. Bila gari au? Nataka nifanye tu mazoezi ya kutembea. Twende basi, maana mimi leo niko free sana, nikasema nije huku tushinde ili tuweze kula ngoma hapo kidogo.
Kiukweli kwa kuwa sikutaka tu aingie ndani, basi nilimwambia nisubiri nichukue gari. Basi nichukue gari na tukaondoka zetu kwenda Misele. Lakini kwanza niliamua niweze kumpigia mtu mmoja na kweli nilimmiss sana. Nikampigia simu Catherine. Baby mambo? Poa, mzima wewe? Mimi mzima, uko wapi? Naona umenipigia asubuhi asubuhi leo. Niko hapa Rete Raba hapo. Kwa hiyo njoo chapu basi. Nimeshachukua chumba kwa ajili yako. Sawa baby, nakuja hapo sasa hivi. Nikaagiza kivanti kubwa pale na nyama, tukaanza kula taratibu kabisa na jamaa wangu Peter. Lakini ndani ya nusu saa tu Catherine alikuwa tayari amekwisha kufika. Akiwa ametinga short pants hivi na kibrauzi. Kiukweli alikuwa amedeushi fulani hivi, yani alikuwa amependeza sana kwa muda huo. Nikajisemea tu akilini mwangu kuwa Kasi ndio atakayenituliza hasira zangu kwa siku ya leo. Nikamjaribisha naye akanywa kidogo hivi. Nikamwambia tuenzetu chumbani. Tukaingia sasa, nikawa nimekumbatiana tu. Mara simu ikaita. Alikuwa ni Asia akipiga simu yake. Nikaipuuzia. Iliita mpaka ikakata, nikawa naendelea tu kucheza na Catherine pale. Mara simu ikaita tena. Kwa hasira nikaamua tu kupokea. We vipi ase, mbona msumbufu hivyo? Acha ujinga, njoo Harrison basi. Maana mimi amenishinda huku mwenzio. Kikweli nikawa naendelea tu kucheza na Catherine. Mara simu ikaita tena. Kwa hasira nikaamua kupokea. We vipi, mbona msumbufu hivi? Acha ujinga, njoo chapu, maana mimi amenishinda huku. Bwana mimi sijipambana naye. Silikuwa namtetea wewe. We Harrison, mimi naondoka, utajua wewe mwenyewe utakachokikuta huko nyumbani. Achana na mimi bwana. Nikakata ile simu. Catherine akaniuliza ni nani huyo, nikamwambia ni mlinzi tu. Akashangaa sana. Akasema kuanzia lini ukawa na mlinzi? Nikamwambia nimemwajiri tu kwa leo tu, maana kuna mbwa sana anasumbua pale. Akasema poa. Kwa nini umwambie anasumbua? Nikasema achana naye tu, hana lolote lile. Basi Catherine akarizika na tukaendelea na yetu pale. Tukakaa huko mpaka saa 2 usiku hivi. Catherine, mimi acha niende zangu nyumbani. Sawa, twende basi. Ninamaanisha mimi sio wewe. Si tunaenda wote au? Hapana. Leo naenda mwenyewe tu. Jamani Harrison, acha utani basi. Utaniachaje hapa usiku huu? Wewe si unaenda kwako? Ah. Mimi siendi, nataka niende na wewe kwako bwana. Ila kuna wageni kule. Eh? Tangu lini? Yaani tangu nikufahamu sijawahi kuona ukimkaribisha mtu kwako zaidi ya yule asiyemfanya usafi tu. Haya, hao wageni wamefikia wapi na kutoka wapi tena? Na ninavyokujua hata ndugu yako una. Au kuna mwanamke mwingine huko kwako? Hapana dia. Ni wewe tu jamani da. Kikweli wewe ndio mwanamke wa pekee niliyokuwa naye, sina mwingine. Sasa kama huna leo, nataka twende wote huko kwenu. Nikawasalimia geni na uwaambie mimi ndo mke wako. Ujue nini? Ni viongozi wa dini bwana. Kwanza lini ukawa na viongozi na ukaribu na viongozi wa dini? Si unawatimuaga kwako wewe? Hata kama hao ndio vizuri sasa, maana hata ndoa tutafungishwa huko huko. Kikweli Catherine hakutaka kunielewa kabisa. Niliona kama vile ananichanganyia habari hivi, ukicheki sikumweka moyoni wala nini. Na kiukweli wanawake wote niliokuwa nao niliwaona tu kama starehe kwangu. Nikaamua bora nimwage tu. Mambo ya kuletea na habari za ndoa mimi na sinaga kabisa. Oya sikia, naona tuelewani sasa. Kuanzia leo kila mtu afanye kazi yake. Yaani kila mtu abaki na upande wake. Tusitafutane kabisa. Jamani Harrison, tunaachanaje hivi kwa sababu nimesema habari za ndoa? Tunaachana kama ifuatavyo. Mimi naondoka, ukitaka na wewe ondoka zako. Kama hutaki lala hapa hapa, bili ikiongezeka utalipa mwenyewe. We usinitanie, unitumie uniache. Nimekutumia, nimetumia kitu gani hapa? Okay, basi asikia. Nimekupunguza wapi? Hujanipunguza. Nimekuweka alama?
Umeumia? Naona uko sawa, si ndio? Kama ulivyokuja cha kukusaidia tu, chukua kaki 5,000 hiki. Itakusaidia nauli ya kurudi kwako, sawa? Jamani Alison, kwa kukupenda kote huko, unaniacha hivi kweli? Umenipenda mimi au umependa pochi langu? Alafu nyie mademu bwana, mkiona mtu ana noti tu basi mnamganda kama ruba vile. Una maana gani kusema hivyo? Mademu una watu wengi? Si nikwambia uko peke yako au? Nikitoka hapo ndo nitakwenda kumtafuta huyo mwingine. Basi nilitoka na kumpitia Peter, wakati huo alikuwa amelala hajitambui. Tukaingia kwenye gari na kwa safari zetu ilibidi tu niingie gharama nyingine tena, badala ya kwenda kwangu tukaenda kwa Peter kwanza. Huko nako nilikutana na kisanga tu, mzigo mzito mwingine. Maana mwenye nyumba alitia kufuri mlangoni akidai kodi yake. Nikamshusha Peter na kumlaza pembeni ya nyumba chake pale. Nikamua niende tu nyumbani. Ile kufika nyumbani nakutana na watu wa kutosha kabisa pale nje. Kuna nini hapa? Niliwauliza. Unauliza nini? Ina maana uone au? Nilijibiwa na jirani mmoja hivi. Hilo sio jibu, niambie kuna nini? Akaniambia nisiulize maswali mengi, niingie ndani. Niliingia getini, da, ilikuwa ni machafuko nyumba nzima, yani iliteketea kwa moto. Kikweli nguvu ziliniisha sana kwa jinsi nilivyokuwa naipenda ile nyumba yangu. Da, nilichoka sana kwa kweli. Kwa maana ndio nyumba pekee niliyoachiwa ya urithi, alafu imeungua. Akilini kwangu nikakumbuka jinsi Asia alivyokuwa akinipigia simu akiniita nije haraka, kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya hii. Da, nikageuka na kuendea wale watu pale na kuuliza kama umeona wadada wawili, Asia na yule kichaa. Kila mtu akasema tu hajawaona, ni mmoja tu pekee ndo akaniambia kuwa alimuona mdada mmoja tu, ila ni ambaye ni Asia. Kikweli nilishtuka sana, nikasema kama Asia hajapata madhara basi yule kichaa atakuwa kaungua. Sikuanza tena kuhusu nyumba. Akili yangu ilihamia kwa yule kichaa. Nikabaki tunajisemea moyoni mwangu kwamba kifo chake mimi ndiyo sababu. Laiti nisingempuuzia Asia basi ningeweza kuokoa maisha yake. Kiukweli niliumia sana. Niliumia mno, lakini hakuna aliyenijali kutokana tu na mambo yangu niliyokuwa nikiwafanyia. Kuwapiga, kuwanyang'anya wake za watu, kuchukua vitu kibabe. Yaani vyovyote kwao ilikuwa ni kama vile fursa hivi au furaha iliyokuwa imewatokea kwenye hali nzito ya machungu. Licha ya yote hayo kunikuta, lakini kuna waliosema afadhali kinyumba chake kimeungua, tuone sasa tatamba na nini labda, au atambe nacho kigali. Wengine walidiriki kusema bora hata na yeye tu angekuwa humo ndani, afe kabisa mbwa huyo. Alijifanya Mungu mtu sana yani. Yaani na kutuona sisi wengine kama sio watu, apambane sasa tuweze kumuona. Kikweli maneno yao niliyasikia, lakini sikuwa na nguvu hata ya kuweza kuwajibu, maana waliongea ukweli mtupu, yani ukweli usiopingika. Nilikuwa ni mtu mwenye dharau sana na kuona wengine sio kabisa, yani da. Nilinama chini nikiangalia tu moto ambao ukimalizikia kwenye maua niliyokuwa kando tu ya nyumba yangu. Kikweli niliishiwa pozi sana, lakini nikajifariji, pesa ipo, nitafanya marekebisho ya nyumba yangu. Lakini je, huyo kichaa wa watu nitaongea nini siku ya hukumu? Maana sikumchukulia kama ni mtu kabisa wa kawaida. Nilimwona kama msumbufu tu kwenye maisha yangu. Nilikaa pale kila mtu akiondoka eneo lile, nikabaki peke yangu. Nikawaza, lakini kila ninapotazama nikahisi tu kama namuona yule kichaa ananililia na kuniomba msaada.
Nilinyanyuka na kwenda kumshika, kumbe ilikuwa ni hewa tu. Nikajua kumbe roho yake bado inanidai. Nilirudi kukaa kwenye gari huku machozi yalinitoka, nikijilaumu bora hata ningekuja mapema ningeweza kumnusuru. Imani yangu ilinituma hivyo, maana kwa jinsi mguu wake ulivyokuwa ni ngumu sana yeye kuweza kukimbia kwa muda ule. Kiukweli sikuwa na msaada wowote ule. Nilitoka pale na kwenda kwa Asia. Nilifika na kumkuta akijipaka asali kwenye vidonda alivyokuwa ameungua. Aliponiona alilia sana na kuweza kunilaumu. Harrison, wewe mnyama ufai bora tu, yani ufai kabisa. Bora ungezaliwa punda tu ubebeshwe mizigo kuliko kuwa binadamu usiokuwa na faida kwa jamii. Umekuwa ukiishi kama chui vile na watu, ona sasa leo umefanya tukose msaada kwa watu. Nimeungua mimi, nashukuru nipo hai. Yule dada wa watu amefia kule ndani. Yote ni kwa sababu yako wewe, laiti katili kabisa. Mtu gani wewe? Kiukweli hilo liliniuma mno. Nilitamani hata yule kichaa angekuwa mzima basi nimtendee japo hata wema mmoja tu, ili tu niweze kusameheka dhambi zangu. Lakini haikuwa hivyo. Nilimkumbatia Asia, nilimwomba msamaha aweze kunisamehe sana tu, lakini hakunijibu na zaidi tu ya kuweza kulia. Baada ya muda aliacha akiniambia, Harrison, mimi nitakusamehe. Vipi kuhusu roho iliyotoka kwa maumivu pale makali pale nyumbani kwako? Nikamwambia hilo limeshakatokea tayari, sina budi kukubaliana nalo tu. Kamba zangu hizi basi tayari imekwisha kuibeba. Akasema sawa, yeye hana pesa za kuweza kujitibia, inabidi nimsaidie. Nikamwambia sawa, sijali. Basi nilielekea duka la dawa, nikanunua dawa ya moto na ya maumivu pia, na kisha nikampa Asia. Nikapanga asubuhi yake niende benki nikatoa pesa zangu. Na kama unavyojua pia, usiku wa deni hakika ukawii kuisha au ukawii kukucha. Asubuhi ilifika uzuri tu. Kadi ya benki huwa nilikuwa natembeaga nayo kama nguo zangu vile. Nilichukua gari nikaenda benki. Nilimpatia kadi na kutaja kiasi cha pesa ninachotaka kuweza kukitoa. Okay, kaka samahani, huwezi kupata pesa unazozitaka. Kwa nini? Yaani benki mmekosa milioni 20 ya kunipa sasa hivi au? Mnafanya nini hapa sasa? Si bora mfunge tu. Hapana kaka, sio hivi. Na wala sio kwamba hatuna pesa. Ila shida kwenye akaunti yako ina milioni 3 tu pekee. Milioni 3? Una kichani ni wewe mwanamke? Ina akaunti yangu isiwe na pesa. Hebu acha utani wewe. Kaka, akaunti yako haina pesa bwana. Alinitupia kadi. Nikaona nijui, nilizunguka na kuweza kumvamia. Nikampiga makofi akapiga kelele baada ya kukolea kwa kipigo. Walinzi walifika chapu kwanza kwa kuuliza tatizo nini. Walinipiga mpaka nikawa sioni mbele kabisa. Na pona pona yangu pale meneja alipotoka ndo ikawa pona pona yangu. Kwa kuwa tulifahamiana naye sana, yani alikuwa ni zaidi ya rafiki. Huenda isingekuwa bila yeye basi sijui ningekuwaje. Aliwatuliza watu wale na kunichukulia mimi tatizo hadi mpaka tukafika ofisini kwake kule. Lakini kwa muda huo uso wote kabisa uliloa damu. Nguo zangu zilichanwa ovyo sana. Imekuwaje Harrison? Vipi, mbona unaleta vurugu hapa? Nisingetoka singekuwa pale. Mdomo unazingua mkuu. Nini tatizo? Yaani nimekuja kutoa pesa hapa eti ananiambia sina pesa. Akati najua kabisa akaunti yangu ina pesa za kutosha. Sikiliza Harrison, mashine hazidanganyi. Hapana, labda zimeharibika, angalieni vizuri bwana. Okay, twende tukakague basi vizuri kwa mara nyingine tena, tuone inakuwaje. Basi tulitoka mimi na meneja na kwenda kuangalia tena, lakini jibu lilikuwa ni lile lile. Kulikuwa na milioni 3 pekee. Tukarudi ofisini kwa meneja tena. Harrison, Ujue kwa kumbukumbu zangu na kumbuka tangu ukabidhiwe mirathi, kila kitu kuwahi kuja kuweka pesa hata zaidi ya mara moja, na kazi yako ilikuwa ni kutoa tu. Lakini kumbuka nilikuwa nakushauri muda wote sana tu, mali bila daftari uishi bila habari. Unapoambiwa daftari sio daftari kama unavyojua wewe daftari, ni mipango na hesabu tu ya pesa yako, iwe tu kwenye kuendeleza kile ulicho nacho na sio kutumia pasipo kuingiza chochote kile. Ona sasa hapo ulipo hakuna hata unachokifanya na wala hakuna hata ulichokifanya chochote kile kati ya yale yote ambayo niliweza kukushauri. Au unaogopa? Hapana, uogopi mkuu. Ulishajiwekeza kwenye kitu chochote kile? Hapana. Hilo ndo tatizo. Kwani hizo pesa zote ulitaka kufanya nini kwa muda huo? Kikweli nilimueleza vizuri kabisa aliyonikuta. Duh. Pole sana. Ila kikweli matatizo hayanaga hodi. Ndio maana tunaambiwa akiba ni muhimu sana. Laiti ungejiwekeza akiba leo ingekusaidia. Ningekushauri uchukue mkopo, lakini hujakidhi vigezo, maana hujawahi kuweka pesa zaidi ya kutoa tu benki. Kwa hiyo sidhani kama wataweza kukuamini na kuweza kukupatia mkopo, maana wateja namna hii mara nyingi hakuna ambaye anaweza kupata mkopo. Kiukweli kauli yake ilininyong'onyesha sana tu. Nikasema okay, bora nichukue tu hicho hicho kiasi cha pesa kilichobakia kinisaidia hata kumtibia Asia na kujikimu mwenyewe mdogo mdogo. Nilitoa pesa zote na kuacha akaunti yangu nyeupe pe, nikarudi zangu kwa Asia. Nikampeleka hospitali, alipewa matibabu na nikaambiwa kila baada ya siku mbili tu ndio nampeleka kuweza kusafishwa kidonda chake. Basi nilifanya hivyo mpaka pale alipoona na kuendelea na shughuli zake. Nilibakiwa kama na 2,500,000 tu mfukoni. Ikabidi ninunue bati za bei rahisi sana na mbao ya kuweza kuwezekea nyumba yangu, maana iliungua bati zote kabisa na mbao pamoja na vitu vya ndani au thamani za ndani. Na zile pesa kidogo zilizobaki nikanunua nguo, maana sikuwa na nguo. Sasa mbao na bati nilipata, ila pesa ya kumlipa fundi na kurekebisha kule ndani ikawa ni msala tena mwingine. Basi nikaanza nimtafute Peter, jamaa yangu, maana tangu nipate ajali ya moto hakuwahi kuonana na mimi kabisa. Nikasema atakuwa hajui kilichoweza kutokea au kilichoweza kunikuta, na ndio maana hajaja. Na huenda ndio maana hata hajui, ndio maana hakuweza kufika hata kuniweza kunipa au kunijulia hali kabisa. Nilimpigia simu iliita na kupokelewa. Halo? Peter, jamaa yangu, mambo vipi? Poa, kwani wewe nani? Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama Peter angeweza kuniuliza mimi ni nani. Nilikata simu na kuangalia vizuri namba, labda nilikuwa nimekosea. Nilicheki mara mbili mbili kama ni yenyewe kweli. Ilikuwa ni yenyewe kabisa. Nikaamua nikapiga tena, nijitambulishe, maana huenda mtu aliyebadili simu yake au raha namba zikapotea. Simu ilipokelewa. Aliitika. Ase Peter, mimi ni Harrison. Harrison vipi? Siko poa jamaa yangu, nimepata na matatizo ndugu yangu. Kwa hiyo unataka nini? Kiukweli nilishangaa sana. Peter hakuniuliza matatizo yangu, alihitaji kujua nataka kitu gani. Sikuamini kabisa, eti haikuwa kawaida kabisa. Ninapomwambia kuwa nina jambo lazima aulize kwanza jambo gani. Swali lake lilinifanya nijiulize au atakuwa anajua nini kinachoendelea. Sasa kwa nini akaikimya? Kiukweli sikuridhika, nikaamua niweze kumwambia shida yangu. Oya Peter, mwenzio nimeunguliwa na nyumba yangu bwana. Sasa nimeenda kutoa pesa nikaambiwa sina pesa kwenye akaunti yangu. Nilikuwa naomba. Kabla sijamaliza alinikatisha. Oya, niko kazini, nitakutafuta baadaye.
Nikamwambia poa. Sikumuuliza kuhusu kazi, maana kwa kipindi ambacho tuliachana mara ya mwisho alikuwa hana kazi, ndio maana hata alishaweza kushindwa kuweza kulipa kodi yake. Kikweli ilikuwa ni kitu ambacho kigumu sana kuweza kukiamini kwa haraka haraka, lakini pia nikapaswa kuweza kuelewa ni kwa namna gani kwamba kuna vitu vikishakuwa hivyo au ukishafikia kuna wakati ukiwa na shida, wale marafiki ambao walikuwa uko nao kwa haraka sidhani kama wanaweza kuwa msaada kwako. Basi bwana, ikabidi nisubiri mpaka pale atakaponipigia. Nikakumbuka rafiki yangu mwingine anaitwa Abdara. Nikampigia simu ili niweze kumwambia kilichonikuta. Nilimwambia matokeo yake, akaniambia bora hata imenikuta mimi. Ingekuwa ni mimi basi mbona ningetaabika mwenzako. Bora wewe mwenzangu unajiweza kidogo. Rekebisha nyumba na mambo mengine yaendelee tu. Kiukweli sikumueleza kwa undani zaidi sasa. Nikamtafuta mdemu wangu mmoja anaitwa Mwamvita. Maana kidogo alikuwa na uwezo hivi. Hello baby. Nani bibi wako? Ile nyumba yako imeungua ndo unataka kunililia shida mimi? Samahani. Mimi na wewe mkataba umeisha, isije nikaanza kulea mtu mzima bure. Kiukweli baada ya maneno yayo alikata simu yake. Nikavuta pumzi, nikaweka simu pembeni kwanza na kuanza kufanya usafi wa nyumba nzima kabisa. Maana nilikuwa nikilala tu kwenye chumba cha nje ambacho baba alijenga kwa ajili ya mlinzi. Asia naye alipata kazi sehemu nyingine, maana sikuwa na uwezo wa kuweza kumlipa tena. Siku zote hizo nilizokuwa nikikaa tangu nyumba iungue, sikuwahi kuzunguka hata nyumba ya nyumba yangu. Yaani siku zote hizo sikuweza kuikagua vizuri kabisa. Lakini siku hiyo kwenye kufanya usafi ndipo nikaona ukuta wa nyumba kutoka kwenye chumba cha store pale umebomolewa na ukuta wa fence pia umebomoka. Nikasema nini kilivunja nyumba yangu au wezi? Lakini mbona hapa kuibiwa kitu chochote kile? Nilikumbuka mara ya mwisho nilipompeleka yule kichaa store ilikuwa ni nzima kabisa. Hata siku ya pili pia kulikuwa safi sana. Sasa lini kulivunjika? Hilo ndio lilikuwa swali langu lililokuwa nikijiuliza muda wote. Ila ndio nikasema ishatokea, haina jinsi tena. Mzigo ukawa umeongezeka tena, maana tofali nazo zilitakiwa ili kuweza kuziba kuta zote mbili. Basi nilimaliza kufanya usafi muda wa saa 1 jioni hivi. Nikaoga, nikawa nimekaa tu muda ndani ya chumba cha mlinzi, nikiwaza maisha mazuri ambayo nilikuwa nikiishi, marafiki kila kona, wanawake ndio usiseme kabisa. Lakini leo hii hata marafiki ambao nilikuwa nakula nao na kunywa pamoja nao siwaoni kabisa. Nilipata jibu kuwa marafiki wa kweli ni wale ambao unaowapata kwenye shida na matatizo tu, sio wale ambao utakuwa nao kwenye kipindi cha raha. Hata wanawake wote niliokuwa nao niliamini kuwa walinipendea pesa tu. Kiukweli nilijuta sana kutumia pesa vibaya. Ona sasa nataabika. Niliokula na kunywa nao hata mmoja hakuna aliyenipa sapoti. Maana wengine walikuwa ni majirani tu, lakini hawakukanyaga hata mmoja. Basi nilipoamua kubadili mwelekeo, nikawa nashinda ndani tu kuogopa aibu, maana hata jeuri ya kwenda sijui bar au klabu au disco sikuwa nayo kwa wakati ule. Kikweli maisha yangu yaliyumba mno. Nilitamani hata kuiba, maana kuna muda nililala njaa kwa kukosa pesa hata ya mafuta mazuri pia ya kujipaka nilishindwa kununua. Pesa napata wapi sasa? Lakini kuna wakati nilimpigia Asia, aliniletea hata chakula alichopika. Alinipa. Wakati mwingine pia alikataa akisema kuwa hawezi kunisaidia angali bado nina nguvu za kutosha kabisa. Nikaona ni sawa tu, maana kama maisha niliyachezea mwenyewe, na yeye ni mwanamke asingeweza kupambania maisha yake na alipambania na mimi pia kula, wala sikuchukia hata. Lakini siku moja nilitoka nyumbani nikawa nazunguka tu mtaani, muda uende nikalale zangu. Ulikuwa ni usiku wa saa 2 hivi. Nikapita pita mtaa wa watu hivi, lakini nilinyoshewa vidole sana.
na kuongelewa kwa wao walivyoweza kuweza wao au walivyoamua wao pia. Nikaingia mtaa mmoja hivi, njaa ilikuwa imenishika sikitoto hadi nikawa najisikia kichefuchefu. Nikachuchumaa ili nitapike, nikasikia mtu akinigombeza nyuma yangu. We kaka, katapikia kule jalalani, sio hapa. Yaani unataka kutapikia njiani, unataka sisi tukanyage matapishi yako? Kiukweli niligeuka ili niweze kumwomba samahani. Kwanza nilifurahi, lakini pili sikuamini kilichotokea. Helena nilimuita, alikuwa ni mwanamke wangu pia. Alikuwa akinipenda sana. Harrison, ni mimi mzima wewe? Mimi mzima. Hapo umefuata nini? Napita tu. Oh sawa, mbona kwa miguu vipi? Ah, nafanya mazoezi tu. Usiku huu? Ndio. Kwani wewe unakaa hapa au? Ndio, nakaa humu ndani ya fensi. Hey, nimefurahi sana kukuona na kuonana na wewe pia. Aliguna. Vipi, mbona unaguna? Hujafurahi kukutana na mimi au? Hapana, nimefurahi sana tu kuonana na wewe pia, ningependa ukaribia ndani. Nilifurahi moyoni, sikubisha wala. Nilimfuata na kuingia naye ndani. Naona upo na mgeni. Jamaa mmoja hivi alimuuliza Helena. Ndio, alikuwa akipita huko nje, nikaona nimkaribishe ndani. Kumbe, karibu ese. Asante, nilishukuru na kukaa kwenye kiti cha pembeni yake tu. Helena, nani huyo? Huyu ni alikuwa jirani yetu tu. Kumbe. Ndio, nimemwita hapa kumkabidhi au nimpe mzigo, nataka akampatie pale asi Anita. Okay, sawa. Nilikaa kusubiri, nikashangaa mazingira ya pale ndani. Ulikuwa ni mjengo wa maana wenye kila kitu ndani na kila kitu cha kuvutia kabisa. Nikasema Helena atakuwa anafanya kazi za ndani pale. Baada ya muda kidogo, Helena alitoka akiwa na mfuko mdogo hivi. Acha basi nimtoe nje, alimwambia jamaa. Sawa Helena, haina shida. Tulitoka nikiongozana na Helena. Moyoni nilijua tu Helena ameniita kwa sababu ya mapenzi yangu kwake. Harrison aliniita baada ya kutoka nje kabisa. Leo nimeamua nikurudishie vitu vyako. Vitu? Ndiyo. Alitoa cheni na pete ambavyo nilimpaga aliponiambia ananipenda sana, na nilikuwa nikimpelekesha sana kwenye mapenzi. Hata naweza kuwa na mwanamke mpembeni yangu na yeye asiseme kitu chochote kile, na endapo atakaposema basi nilimpa kipondo cha kutosha kabisa. Basi akaniambia mimi naondoka na pete na cheni moja. Hii itakuwa kama ishara ya upendo wangu kwako, na kama nitaacha kukupenda basi nitakurudishia vitu vyako vyote kabisa. Sikutoka kuamini kuwa ameachana kunipenda kabisa au ameniacha kabisa. Harrison, nilivumilia kwa mengi sana mazuri na mabaya yako pia. Nilikupenda kuliko nilivyokuwa nikijipenda mwenyewe. Sasa nimekaa na vitu vyako, nimeona najidanganya. Upendo wangu kwako ulishaishaga kabisa. Na kiukweli nimekukaribisha ndani ili uone si kila nilichokipoteza kwako nitapoteza milele. Nimepata mtu wa kuweza kunituliza maumivu na kuziba vidonda nilivyosababisha wewe hapo. Hapa ni kwangu. Ndio ndani mume wangu kipenzi. Sijuti kukufahamu, lakini nashukuru tu nimejifunza mengi na kupitia wewe pia. Nikaukataza moyo wangu kupenda pasipopendeka. Lakini pia moyo wangu kanitii na mwishowe nilipendwa, na hapa ndipo ninapopashika sasa hivi. Chukua vitu vyako afu sepa. Helena alinitupia ase, ikabidi niokote tu na kuondoka. Hata kichefuchefu pia kiliniisha. Nikizitazama ile cheni na pete, nakumbuka nilinunua jumla 350,000 hivi. Sikupoteza muda, nilienda kwa Sonala nikampatia vile vitu, akavipima, akaniambia kuwa atanilipa 100,000. Kwa kuwa sikuwa na pesa nikakubali tu. Nikachukua pesa na kuondoka kuelekea kwa mama ntilie hivi. Nikanunua ugali dagaa, nikala na kushiba kabisa. Kwa muda huo nilipata nguvu, hata minyoo pia waliokuwa wakigombana tumboni kwangu walitulia. Nikatoka pale nikawa narudi zangu nyumbani. Kichwani nishazipangia hesabu zile pesa kununua vyakula niweke ndani pia. Nilitembea mwendo kidogo tu, Lakini wakatokea vijana kama watano hivi wakanizunguka. Niliwaangalia, niliweza kuwajua. Nilishawahi kuwapiga sana tu, tena bila makosa yote yale.